So specific kwa ugonjwa kama huu wa saratani ya kizazi, umegawanywa hizi stages.
Mhm. Mm.
Stages iko 1A, 1B, 2A, 2B, ikaenda 3A, 3B, 3C.
Mhm. Mhm.
Hiyo C naye imegawanyika tena 1 na 2, unaona imegawanyika.
Mhm. Ah,
Umuhimu haya yote nini? Ni kutuguide, kutusaidia sisi katika aina ya matibabu ambayo kwamba yatamsaidia mgonjwa.
yeah, treatment.
So kutoka kufika mpaka kutoka ugonjwa wa stage 1 mpaka 2A, huu ni mgonjwa ambaye anaweza kupata matibabu ya kufanyiwa surgery.
Mhm. Mm. Mhm.
Kile kizazi kikatolewa na ile shingo ya nini ya kizazi ikatolewa.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini nao uamuzi kama huu mwanzo ni mpaka mgonjwa naye akubaliane naye. Kama ataka kutofanyiwa surgery itolewe.
Mhm.
Ushaona, kama ni mtu mzima ambaye ashapata watoto, hahitaji tena watoto, anaweza kutolewa hii kabisa ikanini.
Mm. Mhm.
Lakini ukipata ni msichana mdogo bado anaanza maisha, anatarajia apate watoto na ugonjwa uko katika early stage kama hii, huwa inafanyiwa surgery.
Mdogo. Mm. Mhm.
Na surgery yenyewe inakuwa si ya kutoa ile kizazi chote, inatolewa tu ile part ambayo imeathirika na ule ugonjwa peke yake ikatolewa.
Mhm. Oh, okay. Okay. Mm.
Mama kama huyo ama msichana kama huyo akaweza kumaintain ile tunaita fertility. Hii inaitwa fertility sparing surgery.
Mm. Ah.
Itakuwa iko weak, lakini si kama kabisa kuwa hataweza kupata nini.
Mm. Kukosa kabisa.
So mtu kama huyu, mgonjwa kama huyu huwa anafuatiliwa kwa njia nyingine mbaya, yani special. Hata akianza kupata ujauzito anamuona daktari wake yule wa gynae kwa mapema.
Mm. Mhm.
Kuna njia ile cervix, ile kizazi, kwa sababu inajulikana ishakatwa kidogo, kuna vile inashonwa ili kuipa nguvu isifanye ile ujauzito kutoka.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Isitoke. Mm.
Naam, naam.
Okay.